J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Nikiangalia saa yangu hivi sasa ni saa 10:30 za jioni. Mtazamaji, salamu alaikum, bwana asifiwe. Naitwa Furaha Mimosa. Leo ni mchezo kati ya Dar es Salaam Yanga Africa akicheza dhidi ya Namungo, na mara ya mwisho watu hawa kukutana kule katika uwanja wa Majaliwa, Yanga alipata ushindi wa mabao mawili mabao kutoka kwa Yannick Clinton Bongala pamoja na Stephane Aziz Ki Azizi Ufunguo. Lakini je, leo itakuwaje? Ni hapa ni Lupaso Stadium. Wananchi wanaenda kung'aa tena ama Namungo anakwenda kulipiza kisasi? Mashabiki wa Yanga ndo kama hivyo wameshaanza kufika, watatuelezea leo wanajisikiaje kama au watawini kama jana mtani alivyomtandika mtu 3-1 hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wanaita Lupaso. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @JNRMtitaTV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, na mimi niko hapa Empress wako kwa ajili ya kukuletea taarifa kama hizi. Ndio kazi yangu haswa iliyonifanya mimi niwe hapa. Kama kawaida namuona mwanangu Ali ameshafika mapema.
Chapu kwa haraka.
Mambo vipi?
Bila papala, niko boy, niko bie full burudani.
Uko poa?
Ya.
Bwana. Namungo leo anasema kuja kulipiza kisasi.
Kisasi gani?
Si mliwafunga kule kwao? Naona kuja kulipiza kwenu.
Sasa wewe mimi nimekusha kupiga ukweni, unadhani wewe kwangu utafanya vizuri? Nimekupiga nyumbani kwako mbele ya mkeo, mbele ya baba yako nani nani.
Lakini mpira.
Kule si walikuwa full wale. Sasa nimewapiga hivyo makofi kama mtoto mdogo. Pa pa pa, nikamwambia tulia, kofi kofi hivi vinakutosha. Na bado ni hasira nao, huwezi kumpeleka Aziz Ki kule kwenye majaruba kule. Yeah.
Sasa lakini yote inaenda ikatokea, unajua.
Lolote.
Ikatokea.
Muda mwingine nakuaga sheria moja tu. Ukikutana na Yanga, pointi 3 kubaki Jangwani. Kama hujaingia wewe mwenyewe gerezani, pointi 3 zitabaki zinaenda Avic Town kama kawaida.
Umemwona mtani jana?
Sijamuona.
Ali muongo bana.
Yeah?
Nasikia kamtundika mtu 3-1.
Nani huyo?
Mtani.
Kamfunga nani 3-1?
Singida.
Mimi nilimfunga ngapi?
Lakini si ushindi ni
Mimi nilimfunga ngapi?
ushindi ni ushindi wenyewe.
Nilimfunga ngapi? Na Diala akaondoka na nini?
4 na kuishi.
Basi imeisha. Bora nani? Nimebeba point, nimebeba na nini? Clean sheet.
Lakini mtani anakuhemea hemea.
Achana na mtani, achana na mtani, ana pointi zangu huyo.
Ngoja ngoja Ali, sijamaliza. Anakuhemea hemea pale pale karibia na kileleni we.
Nani?
Anakuhemea hemea mtani.
Kwa kocha gani?
Robertinho Vieira.
Huyo amekuja kubakisha timu ligi kuu, sio kuchukua ubingwa. Kuna kocha kuchukua ubingwa na kocha kubakisha timu ligi kuu, vitu viwili tofauti. Huwezi kuwa na Mgunda akachukua ubingwa. Never. Haiwezi kutokea.
Bwana we Brazil si yupo?
Mbrazili yule amsomtaka Chama. Ameambiwa kama yutashindikana ondoka yeye Chama habaki. Si mwenyewe umeona kwanza yule kwanza sio Mbrazili, Brazili yenyewe abuza. Anakaa hapa mtalo pembeni na nini. Hamna kazi pa tucheze nao hata saa 8 za usiku leo wavae jezi za Namungo. Yaani wao ndo wajifanye Namungo, waingie hapa. Waone moto, waone bomu walilolitega Nabi hapo leo.
Auogopi Sambaloketo pila la Kibrazil?
Samba?
Sambaloketo.
Sasa Brazil nao wanawezaga bwana kucheza. Wewe waje. Tukutane nao mwezi wa 4. Wataona tunawamba, tuna watu wazito sisi, tuna wachezaji wenye quality. Tuna wachezaji ambao anaingia kikosi chochote Afrika hii.
Nyinyi hao.
Sasa sisi ndo tunalipa wachezaji gharama. Sisi ndo tumefanya ligi iwe bora kutokana na wachezaji wenye quality.
Umenikumbusha.
Yeah.
Nyinyi ndio mmefanya ligi ya bora au wana lunyasi?
Ligi haiwezi kuwa bora bila kuwa na wachezaji wenye quality, wachezaji wenye profile kubwa ambao wanafuatiliwa duniani kote, kwa sababu ligi inakuwa bora kutokana na kufuatiliwa. Yaani watu wanafuatilia nje sana. Kwa hiyo hao watu wanafuatilia vipi? Wanafuatilia kutokana na kuna wachezaji ambao wanawapenda, wanawafuatilia. Umeona, ndio maana kitu kinakuwa bora. Sasa wewe utakuwa bora bila kufuatiliwa? Wewe una mchezaji anazunguka hapa hapa kwenye majaruba ya mpunga unajifanya wewe bora?
Aha. Nani wewe?
Ah, nani umjui?
Afu wewe bwana wewe nani?
Nani? Nani?
Nani?
Si lile breakdown lile. Wewe ushe kuna breakdown jipya. Sasa twende mjini kwanza.
Au sio?
Kama kawaida.
Sawa bwana Ali. Sawa mtazamaji, tunaendelea kuongea na mashabiki wa Yanga leo, watuambie nini Namungo wanajulikana, lakini mwisho wa siku wao wamesema wanataka pointi 3. Mimi nitaongea na mashabiki wa Yanga pia nitatafuta na mashabiki wa Namungo kama nitawapata, watuambie. Endelea kutufuatilia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.